Jambo la kwanza, tunampongeza sana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kulifungua taifa letu na kwa namna ambavyo ameendelea kuhakikisha uwekezaji unakuwa zaidi ndani ya nchi yetu. Tumpigie makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na niwape ithibati ndugu zangu wa ALAF. Katika kipindi cha miaka hii miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, we are having a lot of development projects in our areas. As we are talking right now, tunayo miradi mikubwa kwenye wilaya hii ya Ubungo ambayo inahitaji building materials, roofing materials and other materials which can be found from ALAF. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hivi sasa ametuletea fedha 1.5 billion ambayo inajenga vyumba vya madarasa, inajenga matundu ya vyoo. Miradi hii inahitaji vifaa vya ujenzi kama mnavyovizalisha. Lakini hivi tunavyozungumza, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea ndani ya wilaya yetu milioni 500, 500 million kwa ajili ya kujenga ward kwenye hospitali yetu ya wilaya iliyoko pale Kimara, inahitaji vifaa vya ujenzi. Hivi tunavyozungumza, tunao mradi mkubwa kabisa wa ujenzi wa shule kubwa ya sekondari ya wasichana ya mkoa inayojengwa kwenye kata ya Kwembe, inayo range, awamu ya kwanza zimeletwa bilioni 3 na awamu ya pili tumeletewa hivi karibuni bilioni 1 na milioni 100. Fedha hizi zote zinahitaji vifaa vya ujenzi ambavyo viwanda vyetu vya Tanzania vinazalisha. Hii ni ishara kwamba sekta ya viwanda inavyokuwa, mteja wa kwanza ambaye anachochea ukuaji wa sekta ya viwanda nchini ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anatoa fedha nyingi za miradi zinazokwenda kununua vifaa vya ujenzi kutoka kwenye viwanda. Tumpigie makofi mengi rais wetu mpendwa kwa namna ambavyo anaendelea kujenga nchi, lakini anaendelea kuchachua vifaa vya ujenzi mnavyozalisha watu wa viwanda mkiwemo ALAF visikose wateja. Rai yangu kwenu, ameeleza hapa mkurugenzi wa manispaa, ili tuendelee kuwa partners wazuri, yako mambo ya msingi ya kuendelea kushirikiana kwa pamoja kati ya serikali pamoja na ninyi wadau wetu wa ALAF. Area ya kwanza ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa haraka. Sasa leo mmetusogezea huduma hapa, ni ishara kwamba tunapojenga miradi yetu tutatumia eneo hili la Goba, hii shopping center iliyoko hapa Goba, kufanya oda ya vifaa vyetu vya ujenzi, na ni imani kwamba tutavipata kwa wakati ili miradi ya serikali ikamilike kwa wakati. Lakini jambo la pili ambalo nawaomba, mtakapoona miradi ya serikali, na mtu wa masoko huko hapa, general manager yuko hapa, CEOs wote wako hapa, mtakapoona request ya miradi yetu ya manispaa ya Ubungo inahitaji kununua vifaa kutoka kwenu, hebu oneni umuhimu wa kuweka discounts kubwa sana ili tumsaidie rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kukamilisha miradi kwa fedha kiasi kidogo. Kwa ninaamini discounts offer kutoka kwenu ipo. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuja kuwa engage ili baada ya hapo tuijenge Tanzania kwa pamoja. Nipigieni makofi kwa kuomba discount ya vifaa vya serikali.
Naitwa Isamba Kasaka, meneja masoko kutoka kampuni ya ALAF Limited. Leo siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 tumefungua showroom yetu mpya eneo la Goba Center. Sisi kama ALAF tunajikita zaidi kwenye kutoa bidhaa ambazo ni suluhisho la ujenzi. Tuna mabati na bidhaa mbalimbali ambazo zinawasaidia Watanzania kuwezeka na kujenga nyumba zao. Kwa hiyo leo hii tumefungua showroom yetu ambayo itakuwa inabeba mabati na bidhaa nyingine. Kwa hiyo wateja wote wa maeneo ya Goba na jirani wanakaribishwa hapa, wanaweza wakuja wakalipia na wakachukua bidhaa zao hapa hapa. Napenda kuwakaribisha sana mje kujionea ni bidhaa gani ALAF Limited tunazo, mkalipia na kuchukua.
Kitu kinasukuma kama ALAF kumwalika mkuu wa wilaya Ubungo katika showroom.
Sisi kama ALAF tuna ubia tuseme mkubwa na serikali, na tunajitahidi zaidi kuwa karibu na serikali katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyoona saa hizi serikali inatekeleza miradi mingi ya kimkakati.
Kwenye maeneo ya shule, kwenye maeneo ya hospitali na huduma nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ili kuunga hizo juhudi, sisi kama ALAF Limited tunaona itakuwa vizuri pia tukiwashirikisha mkuu wa wilaya, lakini pia na viongozi wengine, ili sisi tuweze kufanya kazi pamoja na tuweze kuunga juhudi za serikali mkono ili kuwapa huduma bora, lakini pia kuhakikisha kwamba Watanzania pia wanapata kile kilicho bora. Tunajua sasa hivi soko lina bidhaa mbalimbali, lakini sio bidhaa zote zina ubora. Lakini ukija ALAF Limited una uhakika na sisi tunahakikishia kwamba tunakupa bidhaa bora na tunataka Watanzania kwa ujumla wapate kile kilicho bora sokoni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.